Jeshi la polisi mkoani Tabora limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa mauaji ya mwanamke aliyefahamika kwa jina la Nyanzobe Bukangala, mkazi wa kijiji cha Chamobo wilayani Nzega, aliyeuawa tarehe 7 Mei mwaka huu. Inadaiwa kuwa chanzo cha mauaji hayo ni mtoto wa marehemu kumtuhumu marehemu dhidi ya imani za kishirikina, ambapo walidai kuwa alimroga baba yao mzazi, ndipo wakaamua kuchukua hatua hizo kama sehemu ya kulipiza kisasi. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amesema uchunguzi bado unaendelea na kwamba mtuhumiwa yupo mikononi mwa jeshi hilo kupisha uchunguzi huo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani humo limefanikiwa kuwatia nguvuni watuhumiwa watatu wa tukio la mauaji ya mwanamke aliyetambulika kwa jina la Maimuna Bakari Matuzi, mkazi wa kijiji cha Usupilo wilayani Sikonge. Jeshi hilo lilikuwa katika kampeni ya kukabiliana na matukio ya mauaji, limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao wanadaiwa kumuua mwanamke huyo majira ya usiku mwishoni mwa mwezi Aprili na kisha mwili wake kutelekezwa kwenye shamba la jirani yake kata ya Misheni wilayani humo, huku chanzo cha tukio hilo kikitajwa kuwa ni imani za kishirikina.